Bana, mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba umetamatika hapa Ushirika Moshi. Simba kachukua alama tatu muhimu na goli tatu pia ameingiza kambani, Polisi Tanzania moja. Nazungumza na Mzaramo, shabiki wa klabu ya Simba maarufu kweli kweli, unamfahamu. Tuzungumze naye. Bana kaka, vipi hali?
Safi, mambo.
Sorry, kabla hatujaendelea, nifundishe kwanza salamu ya Kizaramo, nikusalimie Kizaramo.
Kizaramo tutasalimiana huko uchochoroni. Kama hapa tumekuja kwenye football, basi tuongelee football. Ukitaka Kizaramo nitafute kwa muda wako.
Sawa, kilichotokea hapa leo ulikitarajia?
Lazima. Si unajua msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Yaani kumchungulia utamchungulia sana mtoto, mkubwa mwenzako ndio itakuwa aghalabu. Maneno yalikuwa mengi, lakini wajijue tu kwamba wao nafasi yao ni ya kuchungulia kaburi. Kwa hiyo wamejinasibu kwamba watapata ushindi, wamekuja wamekufa vizuri na wameridhika. Hawajaonewa wala hajafanya nini. Sio ushindi wetu tofauti na wengine wote wanaoifunga timu pinzani alafu wanakuwa wale timu inalalamika. Sidhani kama Polisi leo atalalamika. Tumemfunga vizuri na yeye karidhika tulivyomfunga.
The living legend ameendelea kuwa na consistency ile tangia amerudi, John Raphael Bocco. Anachokifanya John Bocco ulikitarajia kwa namna moja ama nyingine?
John Bocco katika akiwa na mechi amezicheza nyingi baada ya kuwa na mapumziko aidha ya ugonjwa au yoyote, akija huwa anakuja kivingine. Nakumbuka mwaka kama wajuzi hivi walimfananisha na Lamine Moro. Msimu unakwenda, tuko awamu ya pili, John Bocco ana goli tatu, Lamine Moro ana goli tatu. Lakini mwisho wa siku yeye ndo akaja kuchukua ndoo, yeye ndo akabeba. Kwa hiyo sisi waga hatuna tabu, unamuona anakuja sasa. Lakini unamuona na Moses Phiri, unaona anatia mbili mbili. Mbili mbili, angefanya nani yule angeondoka na tatu. Kwa hiyo ina maana kila anavyokuja mchezaji wa Simba sio wala hatuna mashaka, ndo tunakwenda huko. Kwa sababu hata hao ukimwangalia yule mwenzao mtingisha manyonyo, umeona mwaka jana katingisha sana maziwa, lakini mwisho wa siku kiatu kachukua George Mpole. Kwa hiyo wala hatutetemeshwi na hilo, tunajua kabisa Simba mpira upo na uzuri kabisa. Tushachukua hizi pointi tatu, tunaenda kuchukua na pointi tatu zingine Tanga. Baada ya hapo tutakaa. Unajua Simba ukiikuta imekamilika, basi kipigo kama hiki au zaidi ya hiki ni kawaida. Lakini ukikuta leo Kanuti pale katikati unamuona Muzamiru labda hayupo, injury, Kanuti hayupo, unakaa unasema do yala yala. Ndio maana tulikaa tukalalamika kabisa kwamba Simba tulioizoea sisi sio hii. Yaani leo mchezaji mmoja akiumia mahiri basi unapata tabu, lakini ukiona hivi huku kuna Chama yupo, Kanuti, Sako yuko kwenye ubora wake, Moses Phiri kama kawaida jenerali, basi saluti zitapigwa sana.
Kucheza mkoani wanasema nyie kwenu ni changamoto, unalikiri hili?
Kwenye hilo wanalolisema unaangalia nani na nani. Nakwambia kikosi cha kwanza cha Simba kikiwa kwenye ubora, haswa hapa katikati, pakiwa kwenye ubora, basi mtu atayaoga. Ina maana ukiona kuna upungufu basi hautaona biriani safi. Lakini ukiona nani Simba tumezoea kikosi kipana, unaona anayotoka moto, anayoingia moto. Umeona? Sasa ndio tulikuwa vile. Sasa ina maana sasa hivi unaona hivi, ndio maana tumepiga kelele kidogo, viongozi kama walijisahau basi sasa waamke. Msimu wa dirisha dogo ndio huu, sio pa kufanya makosa tena, pa kuweza kurekebisha na kurudisha heshima ya Simba. Simba uwaga kuna kikosi kipana, ndio maana leo Simba unamuona mzuri anacheza kimataifa. Lakini alicheza kimataifa vipi? Kikosi kipana kile kulikuwa hakuna majeruhi, unaona wote wapo. Ukikaa Putin yupo, Muzamiru yupo, Chama yupo, unakaa wote, Enonga yupo, unamuona Onyango kama kawaida, wote wapo, Shomari yupo. Ndio maana unaona hadi leo tumefika hapa, tunasubiri makundi kwenye makundi yetu, klabu bingwa tupangiwe, tumjue nani. Lakini na hao wanaopangiwa wanakuja kusema pale Simba, do kwenye Simba pale tutakayokuta mazito.
Nafasi tatu za juu mpo pale, tutegemee kuwaona mkizidi ku maintain na kukaa nafasi ya kwanza ikifikia sehemu mpaka kugombania ubingwa.
Tunakwenda hizi mbio, tunakwenda mbio ni ndefu, ndo kwanza mzunguko wa kwanza. Matarajio yetu lazima ubingwa tutachukua, wala hatujakata tamaa. Hizo pointi waliotuzidi wenzetu ni ndogo sana, na mechi kila mtu anacheza, na mechi zao unaziona zinavyocheza. Wale waliocheza nao alafu wakawadhulumu watarudiana nao, kwa hiyo na wao watakuja kwa umakini. Ina maana lolote linaweza kutokea, kwa sababu nakumbuka hata ile Yanga ya Mwinyi Zahera alikuwa afungwi afungwi afungwi, mwisho wa siku akawa anadondoka.
Nikushukuru sana Mzaramo.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.